Ya imani ilotakasika ya Mola Manani asomshirika. Dini ya imani ilotakasika ya Mola Manani asomshirika. Tuishike dini tupate ongoka hapa duniani mwisho kadhalika. Tuishike dini tupate.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Naam. Alhamdulillah, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutupa fursa nyingine ya kukutana kukumbushana mambo haya yetu muhimu, mambo yanayohusiana na miamala ya Kiislamu. Kama tunavyofahamu, dini yetu imegawanyika mafungu mawili makubwa. Fungu la ibada na miamala. Ibada inaanzia kwenye tauhidi yenyewe, ambayo ukitaka kuigawanya kwa vile wanavyofanya wanawachuoni utakuta mafungu yako mengi, lakini ukigawanya tu kwa haraka haraka unasema kwamba dini kuna ibada na miamala. Ibada inaanzia kwenye tauhidi yenyewe pamoja na zile ibada za msingi tunazotekeleza kuanzia swala, saumu, zaka na nyinginezo. Halafu kuna miamala. Hakuna kipengele katika vipengele viwili hivi ambacho kinafaa kuvurugwa au kikaachwa watu wakaishi wanavyotaka. Yaani wewe kama una tauhidi lakini unakula haramu, maana yake tauhidi yako itakuwa haina faida kwako. Lakini vile vile pia kama unakula halali, unajitahidi kula halali lakini mshirikina, vile vile halali yako haitakusaidia. Kwa hiyo Muislamu lazima vipengele viwili hivi apambane navyo kuhakikisha kwamba anaviweka sawa katika maisha yake. Tengeneza akida yako kwa maana ya itikadi, tauhidi ikae sawa sawa, tekeleza ibada zako zile za msingi, alafu hakikisha maisha yako, miamala yako inakuwa ya halali. Sasa miamala ndiyo hii ambayo tunaiangalia. Lakini kwa sababu miamala sasa hivi imepiga hatua kubwa ya mabadiliko ya utekelezaji, tuna haja ya watu kukumbushana mara kwa mara mambo yanavyokwenda, mambo yalivyo katika dunia yetu ya sasa hivi. Ukisoma kwenye vitabu vya fiqh, mlango wa miamala, utakuta watu wanazungumzia miamala ya kawaida, kuuza, kununua, kukopesha, na ndio hiyo hiyo, lakini utekelezaji umebadilika. Leo tunazungumzia mudharaba. Mudharaba ukiuangalia huko kwenye asili yake na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Maana yake sasa hivi mudharaba umetengenezwa uendane na hali halisi ya uchumi ulivyo katika dunia, au zile staili za utafutaji wa fedha au utafutaji wa mali katika dunia hii zimebadilika. Kwa hiyo ili na sisi tuwe na miamala halali, inabidi ile ile miamala tuliyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam iwekwe katika staili ambayo itaendana na dunia inavyokwenda, kwa kuchunga masharti yake na vigezo vyake vyote, ili na sisi tutafute mali, lakini tutafute mali kwa njia ya uhalali. Lakini linaongezeka jambo jingine, hasa kwa wale ambao kazi yao ni kuelekeza watu, maimamu, walimu, mashehe. Sisi umuhimu unaongezeka zaidi, kwa maana sisi ndio tunaoulizwa. Kina Sheikh Ammar wakikaa kule benki wakimueleza mtu kwamba bwana, hapa kuna mudharaba, unafanywa hivi, unafanywa hivi, huwa watu hawatosheki. Lazima akitoka pale anaenda kwa shekhe wake, anaenda kumuuliza, shekhe, nimeenda benki nimeambiwa 1 2 3, hii vipi? Kwa sisi ndio tunamwambia bwana, inafaa ama haifai. Sisi nafasi yetu ni nzito sana, nafasi yetu tuliyokuwa nayo ni nzito sana. Wenzetu wanaotoa au waliojikita kwenye biashara hiyo ya miamala, wao kazi yao wanawaambia tu watu bwana, hii miamala inaangaliwa na mashehe. Nafikiri mwezi uliopita tulizungumza hivi.
Sisi ndiyo nguzo ya miamala hii kufanyika na kukubalika kwa watu. Kwa hiyo hawa wanasema tu kwamba hapana, hapa kuna kamati maalum ya mashehe ambayo inaangalia hii miamala, uhalali wake na uharamu wake. Sasa mashehe hawa ambao ni kamati ambayo iko benki, hawawezi kutosheleza Waislamu wote wa nchi nzima. Kwa kila Muislamu anaenda kwa shekhe wake wa karibu kwenda kumuuliza, bana, kule kuna muamala huu na huu na huu na huu. Na nafikiri sote mifano tunayo, tumeshafuatwa. Hii ni moja katika sababu za msingi kuona kwamba tukaeni pamoja tujaribu kuyaangalia haya, kila mmoja ajaribu kueleza vile ambavyo anafahamu. Mimi nimekaa hapa kama mchokozaji kama kawaida, sio mfundishaji, nachokoza alafu kwa pamoja tunajadili, kila mmoja anaeleza kila anachokifahamu, tunakwenda mbele, tunapata ufahamu, hata tukiulizwa tunajua tunajibu kitu gani. Mwezi uliopita tulisoma murabaha, na nafikiri klipu zipo kwa mtu ambaye atakuwa anazihitaji. Hizo tukamwambia vijana wawatumie. Leo tunasoma mudharaba. Tulianza murabaha kwa sababu murabaha ndio muamala, kama tulivyosema, ndio jahazi la Nuhu. Haya si maneno yangu, ni maneno ya wataalamu wa mambo ya uchumi wa Kiislamu. Wanasema murabaha ndio jahazi la Nuhu la benki za Kiislamu. Murabaha ukikosekana, hakuna benki ya Kiislamu itakayosimama, kwa sababu ndiyo muamala rahisi kuutekeleza kwa njia ya benki, na pia uhalali wake uko rahisi kuupata, labda wenyewe tu waamue kuingia kwenye uharamu, lakini uhalali wa murabaha ni mwepesi sana kupatikana kwa watu wanaotoa miamala hii. Muamala unaofuata kwa umuhimu ni mudharaba. Na ukiangalia hapa sasa utakuta watu wa benki wajifanya wajanja sana. Naelewa mari yuko hapa. Murabaha na mudharaba. Watu wa benki wanatumia mudharaba wao kupata pesa kutoka kwa wawekezaji wakubwa. Murabaha benki wanaitumia kuwawezesha watu wenye kipato cha chini ili wao kupata faida. Hawafanyi mudharaba na watu wanaokwenda benki kutaka hela au kutaka kuwezeshwa. Hawafanyi mudharaba. Isipokuwa benki wanafanya mudharaba kwa watu wanaoleta pesa benki. Si mnanielewa? Watu wanaowekeza benki kwa kuleta pesa zao, hawa benki wanafanya nao mudharaba. Watu wanaokuja benki kutaka kuwezeshwa, wanataka kuchukua pesa benki wakafanya shughuli, wao wanafanyiwa murabaha. Tutaona kwa nini benki hawa hawawafanyii mudharaba. Sasa tuanze kuiangalia mudharaba ilivyoelezwa na wanazuoni kuanzia kwenye lugha yenyewe ya Kiarabu, alafu tutaingia kwenye sheria. Katika lugha ya Kiarabu neno mudharaba linatokana na neno dharaba. Katika lugha ya Kiarabu dharaba ni mtu kupiga, lakini dharaba pia inatumika kwa mtu kusafiri. Mtu anayesafiri anaitwa pia katika lugha ya Kiarabu anasema dharaba, lakini dharaba ya kusafiri lazima iambatane na neno ardhi. Dharaba fil ardhi. Ukisema dharaba fil ardhi maana yake huyo amesafiri, lakini ukisema tu dharaba Muhammadun amra, huku ni kupiga kule kwa kawaida, umechukua kiboko umempiga mtu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, ameitumia neno dharaba kwa lugha, kwa maana yake ya kilugha pale aliposema wa akharuna yadribuna fil ard yabtaghuna min fadlillah, na wale ambao wanatembea wanasafiri katika ardhi wakitafuta riziki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni Suratul Muzammil aya 20. Neno dharaba hapa limetumika kwa maana yake ya kilugha ambayo ni kusafiri. Na mkataba wa mudharaba Umeitwa mudharaba. Kwa nini limechukuliwa neno dharaba ndio likaja likatumika kwenye muamala huu? Kwa sababu kwa kawaida mfanyabiashara huwa anasafiri, sawa? Mfanyabiashara kwa kawaida, yaani wafanyabiashara wasiosafiri ni wachache sana, na hata kama yeye hatosafiri atategemea wanaosafiri, si ndio? Sisi hapa kuna watu wanafanya biashara hawajasafiri kwenda popote, lakini ili biashara zao ziende lazima kuna watu wasafiri waende China wakalete mzigo, waende Tanga wakalete machungwa, yeye ndio aende akanunue kwao. Lazima safari ipo katika utafutaji wa riziki au katika swala la biashara. Kwa hiyo neno hili limetumika, neno mudharaba, katika muamala huu kwa sababu yule anayepewa mali anayekwenda kuzifanyia biashara lazima katika mizunguko yake atasafiri kwa ajili ya kutafuta hizo bidhaa ili aweze kufanya biashara kwa hiyo pesa ya watu watakaopewa. Anasema waqad summiya hadha al-aqdu mudharabatan lianna al-mudharib, kwa sababu yule aliyepewa mali aziwekeze, yasaa wa yataharrak bimali rabbil mali libtighai rizq arriba, huyo anahangaika na anakwenda huku na huku kwa ajili ya kutafuta faida. Ndio maana neno mudharaba likatumika katika muamala huu. Lakini pia mudharaba kuna jina jingine la muamala huu inaitwa qiradun. Kuna baadhi ya watu wakiona neno qirad wanajua ni mkopo. Hata kuna hizi akaunti za mudharaba wakati mwingine zinaitwa hisabatul qirad, yani akaunti za mudharaba. Lakini kuna watu kwa kuona ile neno qirad katika vitabu wanaposoma wanajua kwamba hizi ni akaunti za kukopesha. Sio sahihi, bali neno qirad pia ni neno linalotumika kwa muamala wa mudharaba, na hili likitumika na watu wa Hijaz, watu wa Maka na Madina, wakilitumia neno qirad kwa maana mudharaba. Na kwa nini mudharaba imeitwa qirad? Qirad wanasema ni kukata kitu, unakata kitu. Sasa mtu mwenye mali anayeingia mkataba wa mudharaba na mtu mwingine, anakata sehemu ya mali yake, anampa yule kwenda kuifanyia kazi, ndio wakaita qirad. Hiyo yote bado tu ni kwenye lugha ya Kiarabu. Ama katika sheria, mudharaba ni mkataba, mkataba unaohusu faida, mkataba unaohusu faida, faida yenyewe inayotokana na mali, mali ambayo inawashirikisha watu wawili, mmoja ni mwenye mali, mwingine ni mfanyakazi. Si tunaelewana jamani? Kwa lugha nyepesi, mudharaba ni watu wawili kukubaliana, mmoja ana pesa, mmoja hana pesa, lakini ana ujuzi na wakati wa kuweza kuzitumia zile pesa kutafuta faida. Kwa hiyo mkataba, ndio maana wanasema mkataba moja kwa moja unahusu faida, lakini si faida peke yake. Mkataba huu utagusa mali yenyewe inayotolewa, mkataba huu utagusa kazi yenyewe inaenda kufanyika, lakini lengo kuu la hii pesa kutoka na hii kazi inayoenda kufanyika, lengo kuu ni faida. Ndio maana wakasema mudharaba ni mkataba unaohusu faida, sawa? Lakini mudharaba ni watu wawili kukubaliana, mmoja ana mali anatoa mali, mmoja anazisimamia zile mali kuzizalisha, halafu wanakuja kugawana faida kwa makubaliano watakayokubaliana. Tukifafanua hii maana ya mudharaba ya kisheria, tutakuta kuna maeneo ya msingi ambayo yanatakiwa kuwepo Au yanakuwepo ndani ya mkataba huu. Jambo la kwanza, mudharaba ni ushirika na wala sio mkopo. Moja katika vitu ambavyo vinawatatiza watu sana na vinawapelekea watu kuwa na shubha nyingi na mashaka mengi katika miamala yetu ya benki za Kiislamu ni pale majina yanapotumika, majina haya ya kawaida. Mtu anaenda kuchukua murabaha benki, anaambiwa kwamba tutakukopesha, au amekuja kuchukua mkopo, au amechukua mkopo kwenye benki ya Kiislamu. Si tunaelewana? Ukishasema kwamba nimechukua mkopo kwenye benki ya Kiislamu, halafu katika mkopo huo unarudisha na ziada, tayari mtu unayemwambia hakuelewi. Katika Uislamu hakuna mkopo unarudishwa kwa ziada. Wewe umechukuaje mkopo tena kwenye benki ya Kiislamu halafu unarudisha na faida? Majina nayo yanatakiwa tuyachunge. Tusitumie majina ambayo yataleta shubha. Tusitumie neno mkopo wakati tunaofanya ni murabaha. Murabaha ni biashara na wala sio mkopo. Sasa hapa anatoa ufafanuzi wa ile taarifa, anasema mudharaba ni ushirika na sio mkopo. Unapompa mtu pesa akaifanyie kazi, halafu mnakuja kugawana faida, huu ni ushirika. Wewe umetoa pesa, huyu ametoa nguvu zake, ametoa ujuzi wake wa kuzizalisha hizo pesa. Kwa hiyo mnakuja kugawana faida, nyinyi ni washirika kwenye hiyo biashara inayofanyika, na wala sio kwamba nyinyi mmekopeshana. Wakati mwingine utakuta mtu anampa mwenzake pesa, alafu wanadai kwamba anafanya mudharaba, lakini anamwambia nataka mimi nakupa milioni zangu 20 hizi, mimi sitaki makubwa, mimi kila mwezi letee 100,000. Hii itakuwa ni nini? Ni mudharaba huu? Ha? Mtu anampa mwenzake pesa milioni 20, anamwambia kila mwezi niletee 200,000. Hii itakuwa ni nini? Riba imepatikana kwenye nini?
Ziada
Ha?
katika ziada ile anayompa, kwa sababu ile msingi mtaji
Sawa, muamala ulioleta hii riba ni nini?
hakufuata vigezo vya ubora
Bado hatujaelewana. Tuna muamala wa mudharaba. Mudharaba unaleta faida. Sawa eh? Mnagawana faida kwa asilimia. Tutaona huko mbele masharti ya kugawana nini faida, tunatakiwa tugawane kwa asilimia. Hizi asilimia mko huru. Mmoja akichukua 1%, mwingine akichukua 99%, mtajuana wenyewe maadamu mmekubaliana na yeye anayechukua 1% ameridhika, hatuna shida. Sheria haina shida na hilo. Lakini mnagawana faida kwa asilimia. Sasa mtu akimpa mwenzake pesa alafu akamwambia kila mwezi niletee 200,000, baada ya miaka 4 utanirudishia hela zangu, huu ni muamala gani?
ambayo amezuilia kurudisha pesa kamili.
Ni muamala gani unaitwa? Katika vitu muhimu sana shekhe ni kujua, baada ya kuona tu maelezo, kujua kwamba huu ni muamala fulani, kwa sababu wakati mwingine majina yanatubabaisha, na sisi hatutakiwi kuangalia majina, tunatakiwa kuangalia ile roho ya ule muamala. Ukishaelezwa muamala huko hivi huko hivi, unajua kwamba hapa kuna mudharaba, hata kama mtu hajasema ni mudharaba. Mtu akikueleza bwana, kuna moja tumefanya hivi hivi hivi, sasa hapa kuna mkopo hapa, hata kama hajasema kwamba tumekopeshana, lakini ule muamala unauangalia. Na ndio maana wanasheria wakasema al-ibratu fil uqudi lilmaqasidi wal maani la lil alfadhi wal mabani. Kinachozingatiwa kwenye miamala ni yale makusudio na maana ya ile miamala, sio majina. Sawa? Sisi tunaweka pesa benki katika zile akaunti za kawaida, katika lugha ya Kiarabu au lugha ya Kisheria zinaitwa alhisab tahta talab.
Akaunti ambazo time yoyote utachukua pesa zako. Yaani wewe unaweka tu pesa zako, unaenda kufungua akaunti yako unaziweka. Ukiangalia benki utasikia inaitwa amana, sio zinaitwa wadia, sio zinaitwa nini. Lakini ukiangalia masharti yaliyofikiwa katika kufungua ile account, maana kwamba kama benki itaungua, sijui zitapotea, watakuja waizi wataiba, wewe pesa zako ziko pale pale, maana yake utalipwa na time yoyote una uwezo wa kuzidai. Sawa? Huu muamala unakuwa nini? Ukisoma kwenye vitabu vya watu wa benki za Kiislamu wanakuambia ni wadia. Umeweka wadia, umeweka amana, umeweka amana zako benki. Sio amana, kwa sababu amana ilivyo ni kwamba mtu haruhusiwi kuitumia hata kuibadilisha. Umepewa shilingi milioni 2, 1,000 moja, unatakiwa uzirudishe vile vile kama ulivyozipokea. Kama zina namba basi namba zake zile zile. Hiyo ndio amana, hiyo ndio wadia. Lakini sisi tunapoweka pesa benki, benki wanazitumia hela. Wakishazitumia, halafu sisi tunao uwezo wa kuzidai time yoyote, na hata kama benki itaungua, sisi pesa zile za kwetu ziko pale pale, watajua wenyewe watakapokwenda kuzitoa. Huu ni mkopo. Kwa hiyo zile akaunti tunazofungua tunaitwa sisi tumeikopesha benki. Sawa? Kwa maana hiyo ni kwamba wewe huruhusiwi kupata faida kutoka benki kwa sababu wewe umekopesha. Turudi kwenye mudharaba. Mtu akimpa mwenzake pesa akamwambia kwamba hizi pesa nenda kazifanyie kazi, kila mwezi nipe 200,000 na baada ya miaka 4 utarudishia pesa zangu. Sawa? Hapa hakuna mudharaba, hapa kuna mkopo, na mkopo huu ni mkopo ambao una ziada. Hii 200,000 mbili anayochukua huyu bwana kila mwezi ndiyo ziada anayoipata. Hii ni riba. Sawa? Kwa sababu ukimwambia chukua milioni 20 nipe kila mwezi 200,000, maana yake wewe hutaki kujua kapata faida, hakupata faida, kapata hasara, kapata nini, atajua mwenyewe. Mimi kila mwezi nataka 200,000 na mwisho wa miaka 4 nataka hela zangu. Lakini mudharaba sio hivyo. Mudharaba ni ushirika. Unapompa mwenzako milioni 20 akazifanyie kazi, tarajia kwamba kuna faida, tarajia kwamba faida inaweza ikakosekana, tarajia kwamba kunaweza kukawa kuna hasara. Sawa eh? Muamala ukiwa hivi, hapa tutasema hapa kuna mudharaba, mnagawana faida na mnagawana hasara. Lakini hasara inavyogawanywa, hasara ya mali inakwenda kwa mwenye mali, hasara ya kazi inakwenda kwa mwenye kazi. Mwenye anayefanya kazi habebeshwi hasara ya mtaji. Ukimbebesha tu hasara ya mtaji, tayari hiyo ni riba. Sisi tunaelewana jamani? Kwa hiyo kipengele cha kwanza cha mkataba huu ambao unapatikana wa mudharaba, kipengele cha kwanza ni kwamba ijulikane kwamba mudharaba ni ushirika na sio mkopo. Cha pili, mkataba huu au ushirika huu uko katika kuchangia mali na kazi. Mmoja anachangia mtaji, mmoja anachangia juhudi na maarifa anayoyatoa katika kuzalisha hizo mali. Kipengele cha tatu kuna kugawana faida, na kugawana faida kunakuwa kwa asilimia ambayo watu wamekubaliana, na hasara ya mali ataibeba mwenye mali. Sawa? Sio kwamba sasa bwana mtaji ulikuwa milioni 20, sasa tumepata hasara, pesa imebaki milioni 10. Sasa hiyo milioni 10 ambayo tumepata hasara, mimi 5, wewe 5. Hapana, hii 10 yote itakuwa kwako. Alafu huyu atakuwa amepoteza, kwa sababu kazi yake aliyoifanya, juhudi yake aliyoitoa, alikuwa apate faida, si ndio? Sasa faida yeye hakupata, ndio hasara yake tayari hiyo. Kapoteza nguvu zake na ujuzi wake na muda wake. Wewe umepoteza mali, ndicho ulichotoa. Yeye kapoteza nguvu, ndicho alichotoa. Sasa usimbebeshe mtu Hasara ya mali.
Ya imani ilotakasika ya Mola Manani asomshirika. Dini ya imani ilotakasika ya Mola Manani asomshirika. Tuishike dini tupate ongoka hapa duniani mwisho kadhalika. Tuishike dini tupate.